Wewe.
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Achana na hiyo, achana na hiyo, twendeni Mombasa, mato juu, vidole juu. Nikisema ikibamba sana, wanaambia tu tandika mkeka tulale. Sawa, twende. Ikibamba sana. Unajua kutongoza msichana, kitu muhimu cha kwanza wewe unakimbilia ni namba yake ya simu. Lakini kama kuna kitu kigumu ni kupata namba ya msichana wa Mombasa. Kwa sababu ujitetea tumwambie nataka namba yako, hana simu. Kipusa saidie namba yako, mimi sina simu bwana. Sasa Kipusa aliniambia hivyo siku ya kwanza, round 2 nikasema na mimi namtolea mbali, nikaanza kumsifu. Nilipomuona tu nikaanza, Kipusa cha Mungu kikuangalia hivi mguu mtoto huo, mguu kama chupa ya soda hiyo, eh? Eh? Kikuangalia hivi hapo kwenye kiuno kape cha ZD, si cha ZD, kape cha kale chemumo, si cha kale chemumo. Eh? Alafu Kipusa kikuangalia hivi huko nyuma, life after death yani. Kipusa mpewa bana. Nikamwambia Kipusa wewe, yani Mungu akupa kila kitu. Kipusa Mungu akupa kila kitu. Lakini kitu kimoja Kipusa wewe unkosa. Wajua msichana hataki kwamba akosa kitu. Namwambia kitu kimoja Mungu ndo akunyima. Kitu gani? Kitu gani? Naambia Kipusa huna simu. Apiga wapi? Nani akwambia niko nayo tena touch screen? Namwambia mbona mimi sina namba yako? Wewe mwenyewe hujaiitisha tu. Wajua simu kweli, simu ni touch screen kweli, lakini kuzitumia sasa. Bwana Kipusa aje anauliza, ananiambia Maji Moto, ile ngoma mpya Susumila ile Hidaya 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 uko nayo kwenye simu? Ambia niko nayo, washa Bluetooth nikutumie. Sikia, tawasha vipi mwenzako na sina kibiriti? Na Mombasa wele digital kweli, watu simu ni touch screen mpaka yani tuko WhatsApp kila mtu. Sasa mimi na Kipusa tuko kwa group moja ya WhatsApp inaitwa MRC. MRC si Republican, siku hizi ni Mombasa Raha Council, eh? Sasa tulibadilisha. Sasa tuna chat na Kipusa na kwa group wale, group kila mtu wako. Kipusa naona anaingia private issues za mimi na yeye bana. Kabini namwambia Kipusa fanya hivi, toka hapa kuna watu wengi, tukutane inbox. Dakika moja namsikia nipiga simu. We Maji Moto, mimi mwenzako huko inbox kujui, labda unitumie boda boda. Ikabidi bana watu wa Mombasa wanchokesha mimi bana. Ikabidi nasema sitaki tena wasichana anaitwa Mombasa, nikaenda Ukambani. Kachukua mtoto wa Kikamba, mtoto long distance trader huyo, eh? Mtoto tunaita mtoto mchele mchele, mtoto bonyeza ushinde, mtoto wa Kikamba mwanangu. Ikabidi namchukua bana mtoto nikampeleka nyumbani. Sasa mtoto wa Kikamba inabidi namuintroduce kwa mother, unaona? Naambia mama, waona bana, nakuletea mkaza mwana, mkaza mwana sasa bibi ya mtoto wako. Bana nakuletea mkaza mwana, mtoto wa Kikamba, mtoto high class. Mama aliposikia mtoto high class akaanza kunisomea, utafungwa wewe, utafungwa. Yaani mtoto bado yasoma yuko high class, wewe wamchukua wamleta nyumbani wataka kumfanya bibi. By the way, mimi napenda sana Nairobi. Nairobi mambo mchele mchele, haki ya Mungu tena. Hata ukienda dance floor Nairobi mambo mchele mchele. Yaani mziki za Nairobi ni rough, venye mna dance, yaani mkambe kupigana, unaocheza na mchana lakini hakuna raha yoyote, kambe mwapigana. Yaani ngoma ikianza, si umesimama hapo kama kijana, msichana asimama hapo. Sasa ikianza kabla na kutarget. Unajua unacheza pole pole tu. Haina buga. Ngoma inaenda pole pole, lakini sasa all of a sudden unasikia mambo gani sasa Nairobi? Vita. Mombasa upate msichana hivi ati ndio mbio hivi. Nakwambia kaka, tulia tushirikiane, eh? Alafu anakuuliza swali. Anakuuliza swali. Hivi kaka nikuulize, wewe uzaliwa mwaka gani? Sema mimi nazaliwa 1994. Oh, 94. Kwa hivyo wewe umeona marais watatu, eh? Moi, Kibaki na Uhuru. Sasa nakuchezea dansi ya marais. Tulia hapo nyuma tushirikiane. Anakuweka hapo nyuma, anakupeleka sasa. Moi, Kibaki, Moi, Kibaki, Moi, Kibaki, Uhuru. Moi, Kibaki, Moi, Kibaki, Uhuru. Chunga Umwambie uzaliwa 1974. Wewe umeona paka Jomo Kenyatta, mzee Jomo, utachunga na kupeleka tu hivi. Moi Kibaki, Moi Kibaki, Uhuru. Moi Kibaki, Moi Kibaki, Uhuru. Hapo fanya Jomo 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 Jomo. Maji moto the Sugar Boy.
Hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini?